Jeshi la Polisi limesema uchunguzi wa kina umefanyika na jalada limepelekwa kwa Mkurugenzi wa Mashtaka DPP kuhusu Fatuma Kigondo anayetajwa kuwa ni afande aliyetuma vijana waliombaka kwa kundi kumlawiti binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Jeshi la Polisi lingependa kutoa taarifa juu ya ofisa wa polisi anayetajwa kwa jina la Fatuma Kigondo kwamba uchunguzi wa kina ulishafanyika ikiwa ni pamoja na kupata maelezo ya watu mbalimbali pamoja na ya kwake na jalada limepelekwa kwa Mkurugenzi wa Mashtaka, imeeleza taarifa ya msemaji wa Jeshi la Polisi David Misime iliyotolewa kwa umma leo Jumamosi Agosti 24 mwaka 2024. Taarifa ya polisi imetolewa zikiwa zimepita siku 20 tangu kusambaa kwenye mitandao ya kijamii picha ya jongefu video ikionyesha vijana watano wakimbaka na kumwingilia binti kinyume cha maumbile. Kupitia video hiyo, vijana hao walimtaka binti huyo aliyejitambulisha kuwa mkazi wa Yombo Dovya kumuomba msamaha afande kwa kosa la kutembea na mume wake. Video hizo zilisambaa Jumapili Agosti 4 mwaka 2024 na kuzua taharuki kwenye jamii. Wanaharakati watetezi wa haki za binadamu walipaza sauti wakitaka hatua kali zichukuliwe kwa wote waliohusika ikiwemo aliyetambuliwa kwa jina la Afande.